Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, kwa heshima na taadhima na kualika katika Uislamu na Jamii. Leo utakuwa nami Hemedi Lubumba na niliye naye hapa ni shekhe wetu, mzee wetu, Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukran sana. Mimi nashukuru na tena mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya makala yetu ya mwanzo au ya kwanza ukipenda, na nachukua fursa hii kuwashukuru nyote mnaoketi na kutuangalia. Natumai mnanufaika kwa namna moja au nyingine, na iwapo sivyo, basi tafadhali jisikieni huru kuleta maoni kwa ujumbe kwa idhaa hii ili tuweze kujua athari ambazo zinafikiana na vipindi vyetu. Asanteni, karibuni.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu nyingine ya mazungumzo yetu, ni sehemu ya pili ambapo nimekuwa hapa na mzee wetu Mzee Stambuli, na lengo la kuwepo hapa ni kuelimishana, kufahamishana, kukumbushana, lakini kuzinduana kuhusiana na mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Katika kipindi kilichopita tulitizama umuhimu wa kuyazungumza haya, na sasa hivi tutatizama historia. Mzee atatupa historia ya haya mambo, historia yake imekuwaje, ili vile vile tuendelee kuzinduana katika mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Tumekuwa tukishuhudia kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na mawasiliano, kuwepo na zogo, maneno, mivutano, wakati mwingine malumbano, mijadala kuhusiana na swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Na katika tamasha kubwa kabisa la Kombe la Dunia au mashindano ya Kombe la Dunia la FIFA 2022 kulitokea kabla ya mashindano yale tuliona zogo kubwa sana, ambapo kuna watu walifikia kusema kwamba hawatopeleka timu katika mashindano yale kama mashabiki zao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja hawatopewa ruhusa ya kuingia katika nchi ya Qatar na kuendelea na mambo yao. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, naona Qatar ilisimamia msimamo wake na hawakuruhusiwa kuonyesha vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ni zogo kubwa ulimwenguni, lakini maarifa, elimu, ufahamu ndio tiba ya msingi katika tatizo lolote. Na sisi tumeona tuwe na hapa Mzee Stambuli ili atupe tiba yake, kwa maana atupe maarifa na ufahamu na elimu, tulijue jambo kwa undani zaidi, ili tunapokuwa tunajizuia nalo, tunalikataza, tunawajibika nalo, lakini tuwe kwa ufahamu, kwa sababu hasa binadamu anataka ulifanye jambo kwa ufahamu zaidi. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili tuendelee kujifunza kupitia Mzee Stambuli. Na Mzee Stambuli,
Historia.
uliona kwanza lile zogo la kabla ya mashindano ya FIFA, nadhani Uingereza jinsi walivyokuwa wanajaribu kushinikiza kwamba lazima hivi vitendo vifanywe, hadi ilifikia wakasema kwamba wakatishia kuondoa timu yao kutoipeleka.
Naam.
Lakini jambo lingine ni mtu anaweza akasema Kaumu Lut waliangamizwa na jambo hili kama limeishia pale baada ya wale kuangamizwa. Lakini vipi katika mwaka huu au miaka hii tunaona tena ili jambo linakuwa linachukua nafasi kubwa kwa wanadamu? Hebu tupishe katika historia ya Mzee Stambuli.
Kama ulivyogusia ndugu yangu Ahmed Lubumba kwamba haya mambo yako tangu zamani. Tofauti ni kwamba zamani ilikuwa yakifanywa kwa uoga, watu wanaogopa jamii sijue kwamba yeye yuwahusika na mambo haya. Sasa yamekuja kwenye mkondo mwingine. Sasa ni jambo ambalo ni ujasiri, ni ushujaa, ukijitolea kujulikana kwamba wewe. Lakini mambo haya yana hikima yake moja, kama nilivyokuambia kwenye makala yaliyopita,
Ndio.
kwa yanaletwa hatua baada ya hatua.
Na kwa ufundi hasa.
Ndio nataka kutumia neno kwa sababu si kwa bahati mbaya, ndio mfumo wenyewe, na mahali ambapo tunapaswa kupasisitiza watu wapaelewe
Ndio.
ni kwamba yanazungumzwa ili upinge, ndiko kunakotakikana huko.
Yanazungumzwa
Ili upinge,
na ukishapinga.
utakuwa umetoa fursa sasa ya wale wanaolipanga kuweza kufikia malengo.
Namna bora ya kulipinga ni kulipinga si kwa kutumia jazba wala hamasa, bali kulipinga kwa kuelimisha jamii, kwa sababu ndicho wanachoogopa wao.
Jamii.
Ndio pale kwenye makala ya kwanza nikakwambia kwamba iwapo umejaliwa kuwa kwenye kiwango cha kulekeza wengine njia, uwe ni imamu, uwe ni kasisi, katika mfumo wa kiimani ya roho, wewe kama ni mlekezaji njia, ni wajibu, ni muhimu sana ujizoeze kutafiti jambo lolote, lakini hili zaidi uweze kutafiti. Kwa mfano, uweze kujua kwamba ngoja, haiwezi kuwa malengo ni kuwa nipinge tu, kitia takbir, Allahu akbar, takbir, huyu kwake itakuwa ni manufaa, kwa sababu anataka tufikie kiwango cha kuwa basi mumewakataa. Okay, sasa nawaomba kitu kimoja, mnaweza kutupa sisi tuwashughulikie, mnaweza kutupa sisi au tushajua nyie hamuwataki kabisa, unaweza kutukatia wapi kipande cha ardhi, kila kitu hao tutawasimamia sisi, hata mkipenda kula na kila kitu tutawapa sisi, yaani nchi yenu isihusike kabisa, tukatieni kipande cha ardhi tuwajengea. Mji watajengewa mpaka baadhi ya watu ambao wanayapinga yale mambo watatamani kuishi maisha kama yale. Itakuwa ni kigezo, ni mfano nchini kwamba hata kama sisi hatuwapendi hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja, lakini nyinyi serikali yetu mbona hamwezi kutujengea kama vile? Kwa hivyo kupinga kama hakuna nadharia na hakuna malengo bora, mutawawezesha kufaulu kuliko kuwa mutawahasiri wawe hawawezi kufaulu. Na malengo ya wanaosukuma hili jambo, ndio nikasema makala ya kwanza kwamba limefika kiwango cha Umoja wa Mataifa, si kitu cha kudharauliwa. Lakini na ukitaka kukizungumza usikizungumze kwa sababu wataka kuzungumza tu, kizungumze kwa sababu unakielewa, utafahamisha asiyejua hichi kitu ni nini, malengo yake ni yapi, na athari lao kitakuathiri namna gani, nani wahusika. Unanifahamu?
Ndio.
Historia yake kama ulivyosema Lut, na hata kabla yalikuwa yako haya mambo, lakini nimekuambia kwamba kuna Great Reset, kuna upangaji mpya wa mifumo. Wa kusema Great Reset ya nini? Great Reset, World Economic Forum. Klaus Schwab ambaye ni mkurugenzi mkuu wa World Economic Forum ameandika kitabu kinaitwa The Great Reset.
Upangaji upya wa mambo sasa huo.
Na kwenye makala iliyopita nimekuambia ukiwa wewe ni Muislamu, ukiwa wewe ni Mkristo, bila kujali madhehebu, ikiwa wewe ni Baniani, ikiwa wewe ni Yahudi, sote kundi moja. Huu mfumo hauangalii ati wewe ni Mkristo nini, wewe ni Yahudi. Huu ni mfumo wa Kizayuni. Zayuni ni pote la baadhi ya Mayahudi wanaopingana na Uyahudi, na ni pote la kisiasa ambalo limekata shauri wao kuabudu ushetani, si mashetani, ushetani,
Uyahudi. Tani.
kufikia malengo yao. Na malengo ilikuwa ni kupunguza idadi ya watu ulimwenguni, lakini wakaona kila mbinu wanashindwa, wakaona basi haina haja, tuwafanyeni hivi, tuwashurutisheni kupenda mambo haya na kuwapa haki watu wanaopenda mapenzi ya jinsia moja. Sasa haya yanakuja French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa yale yalikuwa ni watu kama hao, kwa sababu kila miaka wakizuka walikuwa wanachukuliwa hatua ambazo zinawafanya warudi tena chini wanyamaze, lakini huwa hamkuwa washinda. Watakaa mpaka wakipata idadi kubwa wanarudi tena,
Wanajipanga upya.
na wanafaulu mara nyingi, kwa sababu sisi tuna, sijui nitumie neno gani hapa, Udhaifu wetu ni kwamba hatupendi kutaasisisha maisha, hatupendi kuinstitutionalize our lives, maisha yetu kuyawekea taasisi. Na naomba ndugu Ahmed Lubumba nichukue tu muda mfupi.
Ndio.
Haya mambo yanapangwa kitaasisi, kwa sababu baadhi ya serikali wamekubaliana haya mambo. Nchi nyingi bara Ulaya zishapitisha haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja, na wana sera maalum za mambo haya.
Mm.
Sasa wanajaribu kushawishi nchi nyingine zisizo za bara Ulaya kukubaliana mambo haya, na wamefaulu kiwango kikubwa.
Haya.
Taasisi zao zina taasisi ya kufikiri kwa niaba ya jamii na kwa niaba ya serikali zao, alafu huwa zina daraja. Kwa mfano, kuna taasisi kama Council on Foreign Relations, haihusiani na hii tu, lakini natoa kama mfano.
Ndio.
Ni think tank, ni jopo la kufikiri kwa niaba ya serikali za Amerika na Canada na nini. Council on Foreign Relations. Ukitaka kuwa rais utapita huko. Kuna Chatham House, kuna Tavistock Institute. Hizi ni think tank. Lakini nitachukua mfano wa Tavistock Institute. Ni taasisi moja yenye bajeti ya bilioni 6 kila mwaka. Kitambo, yani nakupa kwa tathmini ya kitambo. Lakini Tavistock Institute ina mashirika 10 ambayo inayadhamini na kuwafadhili. Kwa hivyo shirika moja alafu yanakuja 10.
10.
Haya 10 yana mashirika yasiyo ya kiserikali 400 wanaoyafadhili. Kwa hivyo shirika moja linafadhili mashirika 10, mashirika 10 yanafadhili mashirika 400. Alafu mashirika 400 yanafadhili mashirika 3,000. Sasa ingawa tunaita mashirika, hizi ni taasisi. Kwa hivyo 1 na 10 ni 11, na 400 411, na 3,000, 3,411. Hii ni sekta moja tu ya fikra, sera na mikakati na mipango ya kwenda na kufanya. Sasa kama nilivyokutajia, kuna Council on Foreign Relations, kuna Chatham House. Sasa haya ni mashirika makubwa ambayo ukitafiti utayajua kwamba okay, kwa hiyo alafu baada haya katika haya 3,000 alafu kuna na mengine tena huko, hawa pia wanayaangalia na bajeti zake ni. Sasa sisi watu wa ulimwengu wa tatu au Afrika, baadhi ya Asia, bara Arabu, tunategemea hayo mashirika niliyokutajia kutufadhili. Hatuna ubunifu wa kubuni mashirika yetu wenyewe kwamba no, kwa sababu ya msemo niliotumia kwenye makala yetu ya kwanza kwamba kama adui humjui utamdhibiti vipi asikudhuru.
Mm.
Sasa sisi hatuna hata mashirika ya kuangalia mambo ya kirahisi kama desturi, tamaduni zetu.
Mm.
Baada ya wizara za turathi, kama jamii hatuna shirika, hatuna taasisi hata ya kutoka mtu kuwa na huyu tarikhi yetu sana waijua historia.
Mm.
Sasa huyu afanywe awe taasisi, lakini apawe watu ambao watapokea kutoka kwake. Leo Mungu akipitisha amri yake kwa no, namuondoa huyu Lubumba, kuna Lubumba kama 1,000 wengine wanazuka. Hatuna pia mfumo huo sisi. Sasa nimekuambia kwenye makala ya kwanza kwamba sasa hivi imefika kiwango cha Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa jambo halitoki tu chini linaruka linakwenda Umoja wa Mataifa, limepanda mpaka sasa ikafika wakati kwa Umoja wa Mataifa nao tuachieni sisi.
Ndio.
Kwa hivyo tukitaka kuangalia historia tena ni somo tofauti la mambo haya na mengine mengi, kwa sababu wenzetu Wametupita kwenye kutaasisisha maisha yao, mpaka vitu vyetu vingi wamevichukua wao kwa sababu ya njaa ya babu zetu na nini, na wengine walikuwa wamepigwa mavita ya maji maji, huwa wanachukua vitu vingi kama kule kwetu Kenya, haswa sehemu ya mwambao wa pwani, wamefika kwa mfano Wareno walipokuja, wa Portuguese walikuja Kilwa hapa.
Mm. Mm.
Ni historia ndefu, inataka lazima ijadiliwe, izungumzwe, kwa sababu Kilwa na Mombasa ndio sehemu mbili wameumia kuliko mtu yoyote kwa miaka 200 mfululizo. Kwa kuwa Pope wakati huo aliotoa ruhusa kwamba yoyote ambaye si Mkristo wa kanisa Katoliki ni haki kumuua. Kwetu wamechukua kwa mfano Sheikh Mvita, ndio mtawala wa Mombasa wa mwisho, baada ya kuja Waportugizi wakamchinja kichwa wakakichukua. Bwana Bashiri Lamu amechinjwa, alafu amekatakatwa vipande, alafu vikatundikwa mjini kwenye ukuta, na watu wa Lamu wakaambiwa ukichinja, ukichukua kipande kimoja ukazika, mji mzima tutawafanya kama hivi. Kuna bwana anaitwa jina kama langu Stambuli, alikuwa mtawala wa Faza, kisiwa cha Faza. Yeye pia amekatwa kichwa kikachukuliwa mpaka India, Goa, alafu kikatundikwa kwenye mlingoti, alafu kikapigwa baridi town. Kwa huyu alisema ati sisi hatutaingia Faza, angalieni vile tumemfanya. Habari hizi zinaandikwa kwenye kitabu inaitwa The Portuguese Period in East Africa. Kitabu kimechapishwa na kampuni inaitwa Kenya Literature Bureau, lakini hazisomeshwi shule, madrasa hazisomeshwi, wala misikitini haizungumzwi. Miaka 200 mfululizo. Yani kuna kina mama wamepasuliwa matumbo kuangaliwa watoto ndani, kuna kina mama wamekatwa masikio kwa sababu wamekutwa wanavaa dhahabu. Unaelewa? Sasa sisi hata taasisi ya mambo kama hayo hatuna, ili kuweza kuelewa tarikhi yetu. Je, tarikhi ya adui utaijua? Sasa suala zuri unaleta historia ya haya mambo. Ni makubwa, ni mapana, lakini wamefika kiwango kikubwa cha kwa hakika ukitaka kauli yangu lazima tuanze kujipanga upya, lakini vizazi kama 4 au 5, miaka 50 umri, 40, 30, 20 na 10 tumevipoteza. Ni Mwenyezi Mungu atie mkono wake atusaidie. Lakini ndio hayo, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ma bi anfusihim. Ni kweli.
Kwa hivyo ipo kazi sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na Jamii. Niko hapa na mzee wangu Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Kama kwanza ndio unaungana nasi, basi uelewe tunazungumzia mfumo wa mapenzi ya jinsia moja na tunatabahari kulingana na swala lenyewe lilivyo kimfumo, na kuna maeneo mengi sana ambayo tutakuwa tunayagusia kulingana na fursa na mazungumzo yanavyoendelea. Mzee Stambuli, inawezekana mtu akawa ana hamu sana wakati tunazungumza haya maswala. Kuna nukta uligusia katika makala ya kwanza na umegusia hata hapa katika swala langu la swala la historia, upangaji upya wa mambo baada ya COVID-19. Hivi embu tupe picha halisi, nini hasa hili?
Great Reset ni mipango yani ya siasa, uchumi, kila kitu kuhusu mwanadamu kinapangwa upya.
Na nani mpangaji wake?
Ndio nimekwambia kiko daraja ya juu sana Umoja wa Mataifa. Kuna Sustainable Development Goals, kuna Smart Cities. Sustainable Development Goals zilikuwa Millennium Development Goals. Sasa angalia neno Sustainable Development Goals. Kwa hivyo watakuja watakwambia kiuchumi lazima tupange upya, lakini unaona watu wengi bana, utafanya kazi kutoka nyumbani. Zamani kwa sababu ya COVID-19 mambo mengi yameharibika, sasa hivi hali si hali. Kwa hivyo wewe Lubumba na wewe Stambuli na wewe fulani Ali na wewe Muhammad na wewe Peter na Margaret mtakwenda nyumbani.
Siwezi kuwamudu, yani kuwalipa, kwa hivyo samahani. Na hata ukajaribu kujitetea kwamba bosi, haina neno, hata kama kitu kidogo tu mimi nitafanya vile vile. No, wewe pumzika, ikiwa vizuri nitakuita. Ni katika mipango ya Great Reset. Sasa ulipokuwa kazini ilikuwa hujiwezi, una deni, una watoto unasomesha, kuna kulisha, kuna nyumba. Sasa umeambiwa upumzike, itakuwaje?
Mm.
Ni Great Reset. Lakini nini kinajificha kwenye hilo?
Mm.
Artificial intelligence, robotic life, kompyuta. Kama huyu mmoja anaweza fanya kazi za watu 10, hawa 9 mimi nawaekea nini? Si huyu mmoja tu nimlipe pesa za watu watatu, mimi nitakuwa nimeweza kusave, nitawekeza watu kama 6, silipi tena, kwa hivyo pesa itanifaa mwenyewe. Sasa nyinyi pumzikeni nyinyi 9, sababu huyu mmoja akikaa kwenye mashine kompyuta, kazi zenu zote za kuandika andika mkaratasi huyu anaweza. Kwa hivyo nitamwajiri huyu mmoja atafanya zenu, badala ya masogi kubeba beba mizigo ni mimi nitanunua crane moja au forklift moja inabeba kila kitu.
Mm.
Sasa nyinyi nawatakia nini hapa? Kero tu. Great Reset, artificial intelligence, robotic life, uchumi,
Yes. Mm.
elimu. Great Reset ndio hizo sasa zinakuja kwa comprehensive sexuality education.
Mhm.
Elimu tuliosoma sisi hakuna tena sasa. Unaweza muuliza mtu Lindi iko wapi, hajui,
Mm.
sababu jiografia ya kusoma. Unajua Maji Maji Rebellion, hajui Maji Maji Rebellion, mtoto wa miaka 20 au 10 sasa. Sasa nilimsikia tu babangu siku moja akihadithia, yeye hajawahi kusoma kitabu cha Maji Maji. Sasa ni Great Reset, njia ya mfumo wa elimu. Kijamii sasa ndio yanakuja LGBTQ. Baba anaweza mwacha mama akawa anaishi na baba mwenziwe kama mamako mpya. Mama anaweza wachana na baba akaishi na mama mwenziwe kama babako mpya. Narudia kwenye makala ya kwanza, ndugu Hemed, tunakorogwa Great Reset,
Mm.
lakini tunafanya kwa hikma, maneno kutoyafahamu undani wake, na kuna lengwa jamii ianze kufundishwa mapema kutoka umri wa miaka 5 au 7, wafundishwe kwamba ni normal mama kuishi na mama mwenziwe,
Sione ajabu.
na mwalimu ni chombo muhimu akitumika kufundisha mtoto, kwa sababu ni mlezi wa pili baada ya wazazi. Na namna tulivyopangwa sasa hivi, kama ni baba peke yako unafanya kazi, inakuwa ngumu sana kumudu nyumba, itabidi na mama pia atafute kazi. Kwa hivyo mkiwa hamupo nyinyi nyote wawili, ni Great Reset. Na imeanza miaka ya 70 kutafuta haki za wanawake, ndio hiyo gender based violence. Lakini gender tumeizungumza makala ya kwanza, gender ni nini? Tutakuja kwenye makala mengine kutafsiri maana halisi ya gender identity, kwa sababu imeruhusu mpaka mtu, ingawa una hisia za kuzaliwa nazo, lakini unajihisi tofauti wewe. Kwa hivyo unao ruhusa ya kuji-identify, kujitambulisha kama ndio mnaniona kama mwanamume lakini si mwanamume mimi. Mnaniona kama mwanamke lakini mimi si mwanamke. Mimi nahisi na hisia zangu ghafla najihisi kama mimi pia mwanamume, napenda wake wenzangu kumfanya kama mke wangu. Sipendi mimi kufanywa mke. Na wanarahisishiwa.
Mm.
Ndio Great Reset sasa. Kwa hivyo uchumi umepangwa, elimu imepangwa, maisha ya kijamii yamepangwa, na mengine mengi yanapangwa sasa. Masuala ya ukulima.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya pembejeo nini haya yote yanakuja upya, genetically modified food, vyakula vya kubuniwa kisayansi sasa vinakuja, Tunaambiwa ni vyakula vya kisasa, watu wale tu.
Mm.
Lakini sasa hujaniambia ubaya wa chakula cha kiasili ili nikiache. Na mtu kama anaweza wanaita patent, kama anaweza kubuni hicho chakula alafu akifanya kama ni chake, inabidi kubuniwe na mbolea na dawa zile za kuweza kuzuia wadudu wasiathiri nafaka, zote ziwe zinatoka mahali pamoja.
Viuatilifu.
Hivi vitu vikitoka mahali pamoja, sasa itakuwa huyu mtu anakuon wewe, kwa sababu kama hutamkubalia basi hata kule itakuwa tabu. Sasa Great Reset, ukisoma kitabu cha Klaus Schwab, ndio hiyo anatumia lugha ya kitaalamu vizuri sana, lakini kwa ambaye ana ufahamu hata mchache kuhusu namna lugha inavyotumika ataelewa tunakwenda wapi. Kwa mfano smart cities sasa hivi na zinatokea hivyo ninavyokuambia, hatua kwa hatua, hapa Tanzania, Kenya, iko Uganda. Seme nikupe mfano wapi? Jangwani, mfano tu Tandika, Temeke, badala ya nyumba 100 kama zimetapakaa hivi, unaona zinakula nafasi kiasi gani?
Kubwa.
Unaje tukisema zitiwe kwenye nyumba ya ghorofa 10 10 hivi ikienda juu, unaona hii nafasi vile tutasave. Smart cities. Sasa swala langu tena la kijingajinga, Tanzania kujaanza ya kwamba jamii fulani yote inaishi hapa.
Ipo.
Sasa ikiwa na Tandika itaenda na Temeke, Ilala, itakuwa kuna nyumba kama hivyo, unaona nafasi vile itakuwa. Sasa kwa maana ya nafasi ni jambo zuri, sawa, lakini kwa maana ya kufungwa muwe, kwa lugha ya Kiingereza wanasema in uniform, yaani mnakuwa ni kama watu mnafikiri namna moja, mnaishi namna moja, mnafanya nini namna moja, unaona athari yake.
Ndio.
Kwa hivyo itakuja wakati kama huna kadi huingii kwenye mtaa huu. Itakuja wakati kama hujui kutafuta parking kwa simu utaingia town, sababu ukizunguka mara mbili traffic anakuja anakuonyesha, simama shekhe, vipi, mbona unazunguka zunguka hujapaki? Anatafuta parking. Kwani wewe hujui kutafuta parking kwa simu? Basi wewe nenda, utarudi kesho, jipange. Unaelewa? Smart cities. Baba kama anataka kutoka mashambani kuja, utabidi wewe ujipange namna ya kumchukua mpaka umlete huko, au utakuja mtafuta ametoka kule na kwako hakufika. Lakini si maneno yako kwenye vyombo vya habari, maneno haya na mimi nayasema leo, ndugu yangu Hemed Lubumba, na utanikumbuka na hata wanaonitazama watanikumbuka, watakuja yaona miaka 10 20 ijayo kwamba kuna shekh fulani alisema ya maneno siku moja IBN tukamcheka. Lakini tabu ni kwamba sisi tuna tafiti na tuna ushahidi wa mipango inavyofanywa. Nimekutajia na mtu Klaus Schwab ni CEO wa World Economic Forum. Kitabu ameandika The Great Reset. Na nini na kimsingi wanaita the Fourth Industrial Revolution, mambo ya kuleta mashini mashini, sijui matreni, ikaja mambo ya taa, ikaja mambo ya inaitwa nini, simu, kompyuta. Sasa wanakuja mambo ya robotic life, maisha ya robot. Mlangoni ukifika ni mimi Hemed Lubumba, inafunguka mlango. Daktari yuko Moshi lakini anacooperate ukiwa Dar es Salaam. Robotic life, anatumia tu kompyuta, mashine anaicontrol kwa hapa. Okay, sasa mpasue kwa hapa, alafu anasema na wenzio wako hapo hospitali, chukueni makasi nambari hii. Sawa. Kwa mwangalio finyu au dhaifu, unaona kwamba mashallah, si maendeleo haya bwana.
Maendeleo makubwa.
Sasa mimi nakupa upande wa pili wa hiyo.
Ndio.
Kuna mtu ambaye ni asi, ni rebellious, Ana hack computer, ana hack gari yako ambayo unapenda, nikitia gia moja automatically linajigeuza wenyewe.
Mm.
Sasa nikiwa nyuma yako kama mita 10 na mimi ni mwenda wazimu wa kompyuta, mimi naingia gari yako sasa inaenda speed, wewe pia huwezi zuia ndani ya gari yako. Kanyaga breki na kataa. Na mimi mpaka nikupige na ukuta au nikupige na gari nyingine. Daktari unamuoperate mtu fulani, mimi niko karibu na hospitali, nimeingia kwenye kompyuta hospitali. Sasa watu wote wanaona na wewe daktari unaona live kile kitu ulichokuwa unatumia kama kumtia hivi, unamtafuta ndani, mimi namdunga dunga nacho na uwezi zuia. Hii hawakukwambia hawa watu ambao wamekufanya usadiki kwamba haya ni maendeleo. Sasa mambo mengi tukielezwa, tunapaswa kuelezwa pande mbili za hili jambo.
Mbili zote.
Ukitueleza upande mmoja, unatupa fursa na ruhusa ya kuwa na shaka kuhusu wewe malengo yako nini. Sasa tukizungumza historia ya masuala ya mapenzi ya jinsia moja yanavyoletwa, madhumuni ni nini na malengo. Makala ya kwanza nimekuambia mambo ya genetics,
Mm.
mambo ya molecular biology. Kuna watu wanatumia krimu kujifanya kitu fulani, kujifurisha eneo fulani. Hakuna krimu ambazo zinaweza kuwa zinanidhuru sehemu fulani alafu napatikana na saratani. Hakuna krimu au mafuta naweza kuwa najipaka kichwani, lakini nikiwa natembea nikitoka na jasho tundu zangu zinafunguka, ile krimu ina chemical inapenya. Baada ya muda nakuwa na migraine, kichwa changu kinakuwa kimepasuka kwenye ubongo kama corrugation. Sasa tumepatwa na great reset, kunapangwa mambo mapya ulimwenguni, mambo ambayo kwa nchi zetu za ulimwengu wa tatu naweza ruhusu anayeniangalia sasa hivi akaona kama huyu shekhe hivi akili yake mzuri huyu, lakini nataka afahamu yeye kwamba nimetafiti, nimeona, nimesoma na vitu vyenyewe ninavyo, kitabu ninacho mimi The Great Reset. Najua kunapangwa nini nini, fourth industrial revolution ni robotization, ni kuwafanya, ni mambo ya kompyuta kuja daraja moja ya juu zaidi. Kompyuta inaweza fanya kazi ya watu 10. Kwa hivyo watu 9 nakwambia wapumzike tu, hakuna namna, sina haja ya kujieleza, pumzikeni.
Mm. Mm.
Na sisi hatukuwa na taasisi iliyoona haya mambo yanakuja, na sisi hatukuwa tumejipanga kuyadhibiti haya mambo yasitudhuru. Kwa hivyo yametukuta kama hatujajitayarisha, na sasa athari yake tunaiona. Na bado kuna mengi yanakuja, ambapo tutakumbushana kila wakati ukienda kwamba haya yakifika, je, tutakuwaje?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sijui kama huku kwenu vipindi hivyo viko. Kwetu kulikuwa na vipindi zamani, kulikuwa na kipindi kinaitwa Dallas kwenye TV. Dallas, masuala ya family ya kitajiri wanavyoishi.
Ndio.
Sasa kwetu sisi tunaangalia kama kipindi tu, hatukujua kama kinavunja familia, kwa sababu kwenye ile kuna ndugu mkubwa na mdogo wa kiume ambao wameoa nje, wote wanakuja, lakini kwa sababu ya bibi zao wanafanyana fitina ndani ya family mpaka ikawa kama kufa kutozikana. Kaondoka ile ikaja Falcon Crest, mpaka tukafika Bold and the Beautiful. Tunapikwa lakini hatuelewi.
Ndio. Hatuelewi.
Wametufikisha sasa vipindi vya Kimeksiko lakini vimewekwa lugha ya Kiingereza. Mimi mtazamo wangu ni kwamba tulipofikishwa hapa tulikuwa tushaiva,
Bado kupakuliwa.
kila mtu ale shibe yake, nanifahamu eh?
Ndio.
Na kinachosikitisha, ambapo ni dalili moja nzuri sana kujifunza, ni kwamba unaweza pata bibi au nyanya, si tunavyomwita kule, ambaye hata Kiingereza hasikii, Lakini ana mjukuu wake, hata kama kesho atakwenda skuli hapendi alale mpaka kipindi kishe, kwa sababu huyu ndo anamtafsiria kuna semwa nini pale, na ile inakutambulisha athari ya kile kipindi kwa huyu bibi au huyu nyanya. Kiingereza asikii, lakini hapendi kukosa hichi kipindi.
Kipindi.
Huku kwenu mmepiga hatua moja zaidi. Ya nini? Nyinyi mmefika mpaka vipindi vya Kihindi mnavisemesha Kiswahili. Kama ni Amitabh Bachchan anaitwa Bwana Bakari. Na Sheikh Lumumba anacheka tu.
Amitabh Bachchan aitwa Abubakari. Aitwa Bwana Bakari.
Sasa mkifika pale, sasa pale watu wako mezani. Unajua nina msemo, wewe uko mezani umepewa menu kuchagua chakula utakachokula, au wewe ndio katika hivyo vilivyoko kwenye menu. Wewe uko mezani umepewa menu uchague unataka kuagiza nini ule, au wewe ni katika vile vilivyomo kwenye hiyo menu.
Unatakiwa uliwe.
Ndio pale sisi tumefikishwa. Family instability, vitu ambavyo vinabomoa familia na kuiweka ikawa kama inayumba yumba, haiko pamoja, na social instability. Hivi ni vitu viwili vinalengwa na vimekuja kitambo, na ningeomba wanaotutazama wapime kwa makini, na nasema kila siku msikubali, naweza kuwa muongo, tafitini na nyinyi. Nyimbo, sinema. Hizi sinema mmeletewa zimeasiri sana, zimeharibu sana maisha Ulaya. Wamewaletea kule, hawaangalii tena Rambo sijui nini, hizi ilipitwa na wakati kule. Athari yake wameiona, ndio unaona mtoto anaingia shule anapiga risasi wenziwe wote. Sasa kuzileta huku kwetu ni kumaanisha wanatupenda au ni nini? Kwa kuondoa kero nyumbani, mtoto wako mdogo, kwa vile hutaki akukere, una mambo unazungumza na jirani yako au rafiki yako, unampa shilingi 10, kwetu ni shilingi 10 au 20, ambako hapa itakuwa ni 400 pengine au 500. Ende kwenye banda la video pale, aingie angalie picha, hata kama ni masaa 3. Unaona unamjenga nini huyu mtoto kwa kumwangalilisha crime, drug abuse na free sex? Kwa sababu sinema zenyewe lazima mara mtu mume na mume watabusiana, mara mke na mke, hata kama ni ya vita, lakini mke kambusu mke mwenziwe. Ni magengi. Sasa utaangalia watu wanatembea, suruali kavaa ya juu chini na ya ndani kavaa juu. Akiigiza huo unaona nini? Au mtoto anataka kila kitu afanane na msanii fulani. Ndio nakwambia baada ya muda yule msanii anasema leo, lakini mimi ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja.
Moja.
Sasa huyo mtoto wako anajihisi vipi? Je, yeye yumo? Kwa hivyo historia ya mambo haya ni pana na ni ndefu, na watu wakubwa wengi mpaka mawaziri wakuu.
Ndefu.
Sasa kuna mkutano ulifanyika wake wa marais na mawaziri wakuu Ulaya, kabidi mmoja tu alikuwa mwanamume, alikuwa ni mke wa mtu fulani, lakini yeye ni mwanamume na suti yake. Lakini wanayaleta ili kukuzoeza. Ndio nakwambia madhumuni ni kuwa uyapinge, wanaita PRS, problem reaction solution. Nabuni tatizo, alafu nasikiza na hisia zako unavyorudisha kupitia vyombo vya habari ambavyo pengine mimi navifadhili, wewe hujui. Kisha nitakuja na suluhisho, lakini si kwa manufaa yako, yangu, kwa sababu nishajua tatizo kutokana na reaction yako. Sasa na haya wanayaleta ili mupinge. Mkiyapinga watawaomba basi ombi moja, basi nishakuelewa, basi kwisha kwisha, tatizo hatutafanya, lakini nakuomba kitu moja, unaweza nipamia hao watu ambao hamuwataki, mimi niwashughulikie. Kama wataka wewe wachukue, sio kuwachukua kwetu, Hapa hapa tu, lakini nipe mahali kiwanja, mimi nitawajengea.
Mm.
Kama hutaki basi walete waje kwangu.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya matukio, kwa mfano watu wamepelekwa Ulaya, wamejaziwa karatasi yote, lakini hawakujua kwamba wametafutiwa asylum, ukimbizi, lakini naambiwa kwa sababu wao ni LGBTQ. Sasa wewe unapewa visa, unaingia nchi ya kigeni, unaona watu wanakukaribisha, wewe hujui. Baada ya muda yule customer aliyokukaribisha kwa vizuri kaja mlangoni wako kwa gonga, alafu ulipofungua kabeba maua na pete, anakuja kukuposa. Na wewe hujui kabisa kama fomu zako zilijazwa wewe ni LGBTQ. Unahisi vipi? Nakwambia nimekuja, napiga magoti, nataka kukuoa, nakutolea pete. Na wewe hujui kama yule aliyojaza fomu kaandika wewe unapenda mapenzi ya jinsia moja, ndio kapewa ruhusa kulete, kapewa na visa. Huu ndio upana na ukweli wa mambo yalipofika. Kwa hivyo ni muhimu sana wanaoangalia kipindi hichi kupitia IBN waelewe upo umuhimu wa kufanya utafiti.
Ndio.
Ni muhimu sana wale wako kwenye hatamu za kuelekeza njia watu, hususan wa imani za dini hizi,
Mm.
waelewe kwamba haya mambo ya kutukanana kimadhehebu, kidini, nimekwambia zuia guo pepo laja, linalokuja halijali wewe dini gani, kabila gani, madhehebu gani, rangi gani na unatoka eneo gani.
Laja gani?
Likija litafegia kila mtu, dini zote, sababu hichi si kitu cha kidini.
Mm. Naam.
Yo yenyewe hii fikra ni ya kiimani pia, ni watu wana imani kwamba mapenzi ya jinsia moja ndio mfumo wa maisha wa kufuata. Kwa hivyo mfumo mwingine wote wa kidini wao wanapinga.
Mm.
Mfumo wote wa kidini ambao utawakataza wao kufanya haya mapenzi ya jinsia moja wanapinga. Ndio unasikia kuna makanisa ya watu wa mapenzi ya jinsia moja. Sasa hivi inasikitisha, na Mwenyezi Mungu aepushe mbali, kuna misikiti ya watu wa mapenzi ya jinsia moja. Great Reset, tushakorogwa kiasi hicho sasa watu wanataka kucheza bao jipya sasa. Fourth Industrial Revolution,
Mm.
mambo ya kutoka steamship sijui treni sijui nini, ikaja mambo ya taa ikaondoka, ikaja mambo ya kompyuta na simu, sasa imekuja smartphone.
Mm.
Ndio nakwambia itafika wakati mtu anakwambia okay, basi weka sauti tu mlango utafunguka. Ahmed Lubumba, ukifanya hivi inafunguka, lakini hakukwambia, lakini usiku utashikwa na mafua utalala nje. Umenifahamu eh? Ukija alafu sauti inatoka kingenge kingenge, Ahmed Lubumba, haifungui mlango.
Unalala nje.
Inakuchekesha leo, utanikumbuka.
Hatari sana.
Ukisema kwa pua haifungui.
Eh, haifungui.
Kompyuta ilipangwa kwa wakati ule, sauti yako iko sawa. Ikiwa kidogo umekoa kwa Lubumba nini, haifungui, unalala nje, mnakwambia haikujui kompyuta. Ndio hiyo nakwambia daktari anafanya, mimi nikihack into that computer, daktari anakuua.
Mm.
Mtamlaumu daktari na yeye hawezi kujitetea kwa sababu mpaka ipate mtu mwerevu mtaalamu ajue no, hii kompyuta ilikuwa hacked. Kuna mtu wakati daktari anafanya operation aliingia akaipeleka kinyume na anavyopeleka daktari.
Na daktari.
Hii gari ni automatic, basi kulikuwa na mtu mita 10 nyuma ambaye alihaki gari automation yake system akaipeleka speed akamuua huyo dereva. Sasa Industrial Revolution ya 4 haijaelezeka, mnafanya great reset, mnatupanga upya. Athari zake, madhara yake, udhaifu wake hii great reset na hii Industrial Revolution ya 4, artificial intelligence.
Mm.
Hamujamaliza, mbona mnapupa?
Mm.
Kwa hivyo COVID ilileta recess, ilileta kama break ya kuwapa time hao wapange upya.
Upya. Na ndio maana ilikuwa na mambo mengi.
Sasa iko wapi? Leo tungekuwa tumekufa wangapi?
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa ingekuwa tuvae zile mask tunazungumza hapa, nani kaiondoa? Ghafla imeondoka, imeenda vipi? Mfahamu? Sasa kuna na masuala ya 5G na nini hayajazungumzwa.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, na wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na Jamii. Niko hapa na mzee wangu Mzee Stambul. Tumekuwa na Mzee Stambul hapa katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na kama nilivyokuahidi kwamba tunaendelea na mazungumzo haya katika kuweza kuelimishana, kufahamishana na kuzinduana katika baadhi ya nukta ambazo ni muhimu sana wewe kama mwanajamii uweze kuzitambua kwa ajili ya kuweza kuchukua tahadhari na kuwajibika kwa kadiri ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuhisi kwamba hapa ni wajibu wako kuweza kuchukua tahadhari. Mzee Stambul, katika mjumuiko wa mazungumzo yetu ulizungumza kuhusiana na wasanii na jinsi ambavyo wanaweza kupenyeza zile ajenda, lakini vile vile tumegusia kidogo kuhusiana na mfumo wa elimu katika masuala ya vitabu hivi. Hebu nataka tuzungumzie na kuhusiana na katuni
Ndio
zinavyotumika katika kuweza kufikisha ajenda hii ya
nikakwambia Sheikh Ahmed kwamba taasisi, kwa mfano CIA ni taasisi. CIA kuna ushahidi wa kutosha kwamba hata Hollywood wanahusika namna ya kupanga sinema iendeje. Disneyland, katuni, lakini ziko katuni maalum za mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Ya Whiz Kid Diary, Wimpy Kids Diary, ni katuni zinachorwa kwa watoto. It's perfectly normal, inachorwa kama katuni tu. Kuna jingine inaitwa It's So Amazing, inachorwa kama katuni tu, lakini kwa kulenga watoto. Na nimekwambia umri wanalenga ni kuanzia miaka 5, 7 kwenda juu. Sasa Kiislamu miaka 7 ya kwanza mtoto ni mfalme, kwa sababu hajui kujieleza. Kwa hivyo hata akiumwa nini, wewe utafikiri kwa niaba yake anaumwa na nini, mpaka umshikeshike kama ni hapa tumbo, akinyamaza unajua ni hapa, ndiye ataleta dalili kama ndio umepapata. Lakini baada ya miaka 7 kuna 7 ya pili, kutoka 7 mpaka 14, yule yule aliyokuwa mfalme miaka 7 iliyopita anakuwa mtumwa. Huu ni mfumo wa Mtume mwenyewe katufunza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfalme anageuka mtumwa. Baada ya ile 7 ya pili, yani kutoka miaka 7 mpaka 14, sasa 14 mpaka 21, wewe sasa unafanya mipango baada ushatumiwa kumpika kwa miaka 14, umpangie sasa namna ya kuwa anaweza kujimudu mwenyewe sasa maishani. Sasa huu mfumo ukiuangalia vizuri na ukiweza kuutathmini ukauelewa, utajua ni mfumo bora. Yeye huyu ambaye anakuja na ushetani analenga kutoka hapo pale anapotoka kwenye ufalme baina ya miaka 5 na 7, yeye anataka kubwai pale, ili wewe ukimfanya mtumwa, wewe enda wapi? Yeye awe tayari anampa uhuru kwa usikubali hiyo. Una uhuru wa kibinadamu wewe kuenda kwa hisia unazotaka. Kwa hivyo anampa uhuru mpaka akitaka kujigeuza pia jinsia anaruhusiwa. Na kama baba atakuwa analeta ujinga nyumbani wa kukulazimisha lazima uwe hivi, uje utueleze, alafu tuna mbinu na mifumo ya kufuata kupitia idara husika kumshurutisha mzee wako au mzazi wako, mama au baba, kuwa hana ruhusa ya kukuzuia kufanya utakalo. Hii ni haki yako kama binadamu. Sasa kwa mifumo ya Ulaya, mtoto ni wa serikali, si wako tena. Ukimchapa nini, anaweza wekwa mahali maisha bora kuliko kwako nyumbani, na wewe ukaambiwa kwamba kilomita fulani karibu na hii nyumba ukifika takutia ndani.
Mtoto wako.
Wako mwenyewe. Akibaleghe akifika 16 ndio umemkosa sasa. Kwa sababu gani?
Mlikuwa mnapenda lile mnasema ubwete, mnapenda bure.
Mm.
Kwenda Ulaya kule, afadhali uzaliwe mbwa kule kuliko binadamu huko. Utapewa mifano, mbwa anarithi bwana, Ulaya bwana wako mbali bwana.
Mpaka anarithi. Mpaka ana account benki bana.
Lakini huna ufahamu wa mapana yake haya mambo.
Yake. Mm.
Sasa unaona unapendezwa na paka na mbwa, lakini hujui kibinadamu huwa unafungwa kiasi gani kutokana na mfumo wa kimaisha wa kule. Na nini? Kama paka na mbwa wanapata, je, binadamu una tamaa ya kukosa? Twende Ulaya bwana, kule pesa bure, mzungu anakupa pesa bure kila wiki, ufanye lolote unaweza ishi. Lakini hujua amelenga nini. Anajua kule ulikotoka kwa umri wako, mimi sina haja na wewe, mimi nalenga kizazi chako chengine.
Mm.
Itafika wakati wewe utarudi nyumbani, hawa nitawazuia kwa mujibu wa kanuni za hapa.
Mm. Mm.
Itachukua mtoto jasiri kweli kukimbia hapa ende kwao, hata akikubali kufa. Lakini kama si hivyo, mimi najua mfumo wangu nitakavyompika huyu, itabidi hawa anaona, we mzee vipi, mbona unaleta mambo ya kishamba shamba? Kama unataka kurudi kwenu Afrika, wewe enda bwana, mimi ndio nishafika huko. Na anakuwa sasa yuko kwenye mfumo wa serikali, anakubalika, anapewa kazi ambayo akija Afrika anaona tafash tu huko, hakuna maana yote huko, afadhali kufa. Kama wewe ulivyokuwa una afadhali uwe mbwa kule, lakini si mtu hapa.
Mm.
Ndugu zetu wengi wamekwenda Ulaya, wengi wanajuta, warongo wanajifakhirisha tu wakija hapa, warongo. Sasa ule mfumo umemvaa, hawezi tena kuutoka. Na ukitaka waangalie wazungu wakija huko, hataki kurudi kwao. Na huku kuna ubinadamu. Anaweza kuwa na njaa akaingia kwa jirani. Kule unakaa na mtu meza moja, ananunua, analipa Coca-Cola yake au unalipa yake. Wako wachache ambao bado wanao ule ubinadamu, lakini wengi wamewatoka kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sana mambo haya yanataka taasisi, ndio nasisitiza watu wataasisisha maisha. Msikiti ni taasisi, msikiti, lakini mmebakisha kuswali na kumpa mtu matumaini si suluhisho la matatizo yake.
Mm. Mm.
Mungu yuko, inshallah atakugeuzia na nini, ndio yamekuishia hapo. Nyumba za ibada zimekuwa ni nyumba za kuwapa watu matumaini, si suluhisho ya matatizo walionayo. Mfano mzuri mimi nitakupa, uliza imamu au kasisi wa nyumba yote ya ibada wewe unaofuatia, mita 5 mraba, anajua watu wangapi walemavu. Mita 5 mraba na taasisi yake na nyumba yake ya ibada, atoe statistics, takwimu za walemavu ni wangapi.
Takwambia kazi ya serikali.
Sasa akija mtu sasa hivi akisema nataka kukusaidia, akungoje nini uzunguke uanze kuandika? Je, dini inasema kama huyu mama ni Mkristo lakini hajiwezi, ni mtu mzima, kwa sisi kama Waislamu tusimsaidie? Unaonaje kama Sheikh Hemed Lubumba tunakwenda vijana wa msikiti fulani wanakwenda wanaingia wanamsalimia yule mama vizuri, kama ni mama ni watoto wa kike umewatayarisha, wanakwenda lakini wanatathmini ile nyumba vile, alafu bi mkubwa, vipi, tunakuja tunataka kukufagilia, tafadhali tukufulie.
Mm.
Unaona huyu mama anahisi vipi, hususan kama hana mtu wa jamii yake yote karibu, lakini nyinyi mmetoka msikitini kwenda kumfanyia na mtamfanyia kila wiki, kisha msikiti utachangiza. Kuna watu Sheikh Lubumba nguo yani haimtoshi tena, miaka 10 iliyopita hajaivaa, lakini mo kabatini tu.
Mm.
Kuna watu wanamke ana milango miwili ya leso, hata amesahau leso nyingine ziko vipi. Gora moja au mbili alete msikitini ili apewe mama ambaye hajifai, na si lazima awe Muislamu.
Kuna mtu ananunua bandali moja la unga wa ngano, moja unga wa sima, toa tu mfuko mmoja mmoja, lete msikitini ili apewe ambaye hana, Muislamu au asiye Muislamu. Na si lazima ashurutishwe yule asiye Muislamu asilimu kwa sababu unampa vitu hivi. Je, Mungu atakasirika? Taasisisha maisha, ukiinstitutionalize haya mambo atajipanga.
Maisha.
Watoto wangapi wanasoma lakini hawana uwezo? Watoto wangapi wanasoma lakini kuna athari fulani kwa sababu ya umaskini, wanakaa saa ingine anazubaa hivi hata klasini ashiki kitu, na ni mzuri kwa sababu ukimzungumza naye unamwona ana hekima sana huyu mtoto. Nini sasa tunaweza mjenga akatoa mawazo mabaya kwenye kichwa, akawa mtu analeta matokeo mazuri kwenye masomo yake. Sasa haya yanajengwa kitaasisi. Wale wenzetu wasio sisi wametushinda hapo, wana taasisi za kutap into, wanaingia kwenye mambo hayo na kuangalia bana, hebu elimu. Sasa hapa hapa maratibu wanachangiza, sababu tunajua babake huyu mtoto alifariki, mamake hajiwezi, tusimlazimishe mama azini aangalia mtoto. Haya yanarahisishia hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja kuja na kuwaathiri baadhi ya hawa watu, mama au mtoto, na wamchukue kifikra. Ni wakati mwafaka sasa hivi tuache hii kulumbana lumbana mambo yasiyo maana, tuache kukufurishana, tuache kutwezana hadhi, tuache kukejeliana. Yako mambo makubwa muhimu katika jamii ambayo yatamridhisha Mungu, na ndio lengo zaidi, aridhike Mungu kuliko kujiridhisha sisi wenyewe.
Asante sana. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa leo tutakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Uislamu na Jamii, na tulikuwa tu hapa na mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na lengo ni kuelimisha, kufundisha na kukumbushana na kuzinduana pale ambapo tutakuwa tumeghafilika, lakini ni kwa kuweza kujazana maarifa, ujuzi na ufahamu juu ya swala hili la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana tuko hapa na mzee Stambuli, na inshallah Mwenyezi Mungu akimpa saa njema tutaendelea naye katika sehemu ya tatu ili tuendelee kulitizama kwa undani zaidi tatizo lilivyo na njia za kuweza mikakati na njia zinazotumika katika kulieneza, lakini na changamoto nyingine ambazo zinaweza kuwa zinajitokeza katika swala zima hili la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Langu jina ni Hemed Lubumba, nikusihi kuendelea kutazama IBN TV Africa, kituo chako bora kabisa cha maadili. Kwaheri.